Mambo vipi, inakuaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors, hapa ni SnS. Leo niko na msanii mwingine, huyu ni mpya pia, pengine hujawahi kumuona kabisa kwenye macho yako. Amekuja hapa kwanza tuweze kumfahamu kidogo, lakini pia uweze kufahamu muziki wake na kile ambacho amekuwa akifanya siku zote. Ni miongoni mwa vijana ambao wanaibukia lakini wana talent kubwa sana. Labda tu pengine masikio ya watu wengi hajapata kumsikiliza kuona uwezo alionao. Anaitwa Kondela. Inakuwaje mzee?
Fresh kabisa.
Kama kawa eh?
Mungu anasaidia.
Mimi nilitumiwa, of course ni rafiki yangu Faima. I mean Shaima. Alinicheki akaniambia kwamba nina mshikaji wangu na nini ana talent kubwa sana. Nikasema hebu nione nisikie anachokifanya. Kuna baadhi ya vitu akawa amenitumia. Nikasema wow, ana deserve pengine kupewa platform na nini.
Sawa sawa.
Ni mshikaji wako naye pia?
Shaima nilikutana naye Instagram kwenye mtandao. Nadhani mara ya kwanza kabisa ali reply kwenye Insta story, nilikuwa nimeweka naimba na play guitar na nini.
Okay.
Yeah, aka play moto moto pale. Baadaye imekaa miezi kadhaa nimeachia nyimbo, kumbe alikuwa anaendelea kunifuatilia. Kwa hiyo mwisho wa siku akaona kama na kitu na akaniambia, bana, hivi fanya hivi fanya hivi, unaweza ukafika mbali zaidi. Kwa hiyo
Okay. So Kondela ndo jina lako halisi?
yeah, Kondela ni jina langu halisi kabisa.
Okay.
Yeah.
Umeanza muziki kipindi gani?
Nimeanza muziki nikiwa mkoani, nadhani na kama miaka 4 sasa.
Mkoa gani?
Na nilikuwa na kanda ya Ziwa, Kahama, sehemu moja panaitwa Kahama.
Ndo nyumbani kabisa huko.
Ndo nyumbani kabisa nilipozaliwa.
Okay.
Yeah.
Mwaka gani kama unakumbuka? Mara ya kwanza kabisa unaanza hizo harakati?
Ilikuwa ni 2018 hivi.
Okay.
Yeah.
So muziki ndo uliokusafirisha kutoka Kahama kuja Dar ama ni kingine?
Muziki ndo ulinisafirisha kutoka Kahama kuja Dar, kwanza kutoka Kahama kwenda Mwanza, kutoka Mwanza kuja Dar.
Okay.
Na yeah, ilikuwa ni katika hali ya kujitafuta na hapa na pale kwenye competition mbalimbali. Kwa hiyo kuna mashindano yalikuja, ila alikuwa anakomea Mwanza, alikuwa afiki Kahama.
Yalikuwa inaitwaje?
Yalikuwa inaitwa BSS.
Ah, mashindano ya BSS.
Yeah, BSS, yeah.
Oh.
Kwa hiyo yalikuja,
Ulishiriki, ulifika level gani?
nilifika top 20.
Top 20 kwa maana ya kanda ya Ziwa.
Yeah, I mean kanda ya Ziwa nilikuwa top 5, manake yeah, tulichukuliwa watu watano, tukaja tukashindanishwa na watu wote wa mikoani na sehemu zingine, yeah, tukakutana kambi hapa Dar es Salaam.
Okay. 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 So ulikufika mpaka top 20.
Yeah, nilifika paka top 20.
Baada hapo ukatoka.
Baada ya hapo nikatoka.
Mashindano mwaka gani? Mwaka jana au mwaka gani?
Ilikuwa ni mwaka juzi hiyo.
Okay.
Yeah, nilivyotoka kuna ndugu yangu yupo hapa Dar es Salaam anaitwa Fadhili Machapati. Yule jamaa akawa amenicheki akaniambia, bwana usirudi kama bila kunicheki.
Okay.
Nitembelee kwanza. Yeah. Ni mtu ambaye ananifahamu kabla na kipindi tumekuwa naye yani mtaani, anajua, yani nadhani ni mtu wa pili kufahamu kipaji changu. Akasema una talent, lakini bado nilikuwa sijajiamini kwamba naweza kuwa na talent kweli, umeona? Yeah, ila yeye aliamini katika kipaji changu. Kwa hiyo yeye alikuja kwa harakati zake huku, mwisho wa siku akaniambia usirudi kama bila kunicheki. Kwa hiyo nikarudi nikaenda kumsalimia, nia yangu nimsalimie then nirudi mkoani, umeona?
Okay.
Lakini nilipofika hapa nikakutana na majirani, rafiki zake na nini, tukawa tumejoin pale tunaimba na nini. Wakaniambia bana wewe hufai kurudi mkoani wala yani tukiwa ukae huku huku kazi. Yeah.
Okay, so yeye ndo anayekusupport mpaka sasa hivi.
Yeah, ni mtu ambaye anasupport na watu wengine pia waliongezeka baada ya yeye kuniambia nikae nisirudi. Nikaanza kupata familia kubwa ya muziki sasa, kujua na watu tofauti tofauti, ikiwemo kuna jamaa mmoja anaitwa Sentano.
Okay.
Huyo nilikuwa nawasiliana naye toka nikiwa mkoani. Nikaanza kukutana na watu ambao nilikuwa kule mkoani tunawasiliana. Yeah, huyu ni mwanamuziki pia, producer, yeah.
Namjua.
Ni yuko karibu sana na Moko.
Okay.
Kwa hiyo nilipokutana naye akanilink up na Moko, tukajikuta tumekuwa familia ya Imagination pale, na nikawa naenda nashinda pale, nafanya mazoezi, nikakutana na watu wengine pia.
Okay.
Nikawa nafanya mazoezi nafanya clip kwa sababu uwezo wa kulipia studio nilikuwa sina, kwa hiyo nilikuwa nafanya clip na post mtandaoni hivyo tu.
Okay.
Yeah.
So sasa hivi uko chini ya Moko ama tu ni kama sehemu ambayo unaweza kaenda kutembea kidogo, kupiga kazi na nini?
Yeah, ni sehemu ambayo naweza nikaenda, niseme ni sehemu ya ni mlezi wangu wa muziki.
Okay.
Sentano, Moko na familia nyingine ya watu ambao wananizunguka ni watu ambao wananiambia muziki bana, unataka hivi, unataka hivi. Yeah.
Level ya elimu umeishia level gani?
Sikumaliza form 4.
Okay.
Yeah.
Ni kwa sababu ya kosa ada au nini?
Kwa sababu no.
Sababu tu za kifamilia za hapa na pale.
Okay.
Kisha form 3, yeah.
Nice. So mpaka sasa hivi nimeona pia YouTube yako ina ngoma kadhaa na nini. Ngoma zote ambazo umefanya, kuna ngoma yote ambayo imekuwa produced na producer mkubwa ambaye anafahamika?
Ya, kuna zile ngoma ambazo nimeziachia naweza nikasema ya, kwa sababu na Sentano ni msanii lakini ni producer mzuri sana na mimi namuona ni mkubwa.
Okay. Okay. Kwa hiyo ukashiriki kwenye kucheza kupiga moja ya ngoma zako.
Yeah, naamini. Yeah.
Ngapi? Ni moja tu au ngapi?
Ni kama tatu hivi zipo.
Okay.
Zingine zipo studio.
Okay.
Yeah.
So kuna wimbo wako unaitwa Barua kwa ZUCHU, si ndio?
Yeah.
Niambie kwa nini kwanza ulikuja na idea ya kumwandikia ZUCHU wimbo na barua pengine, I mean idea ya kuandika barua kwa ZUCHU.
Barua kwa ZUCHU kwanza mi nikirudi nyuma sana, mamangu alikuwa ni shabiki wa mziki wa taarabu sana na alikuwa anapenda sana kusikiliza nyimbo kuna kanda zake zile, kipindi wanatumia kanda, nilikuwa naona Omar Kopa, Khadija Kopa, yani nikiangalia kwenye nanili playlist yake alikuwa anaipenda Omar Kopa, Khadija Kopa, yani alikuwa anapenda sana nyimbo zao.
Okay. Okay.
Sasa mi nikatamani pia nijue Omar Kopa ni nani, nanili Khadija Kopa ni nani. Akawa ananiambia huyu ni mtu na mtoto wake na kwa hiyo nikawa naipenda, nimejikuta nimeingia deep kuipenda familia yao, kufuatilia. Ndo sasa nilivyokuja kujua na ZUCHU na nanili anatokea ile familia, nilikuwa tayari nisha fall in love na the way familia ya muziki inavyokuwa, yani nilifurahi sana.
Nilifurahi. Okay.
Yeah.
So barua kwa ZUCHU ni kwamba ulikuwa unaonesha tu love kimuziki ila sio kwamba kimapenzi.
So love, yeah, just love, kwamba yeah, for sure.
Okay.
Ilikuwa ni love ya mziki, kwamba napenda mziki anaofanya, yani na love na familia, yani na love na mziki wa familia yao, yani nilikuwa na mwenzi pia mama yangu, yani kwamba mama alichokuwa anakifikiria, ngoja nikiclear, yani kwamba anapenda mziki wao, basi mimi ngoja nikifikishe kwa njia ya nyimbo hii.
Okay. Okay.
Yeah.
Nice one. Umeniambia ZUCHU pia aliona hiyo.
ZUCHU nyimbo ambayo aliona ni hii Till I Die.
Okay.
Yeah, Till I Die amekuja ame comment,
Alikuandikia nini?
imenipa nguvu, ameweka vinali vidole sijui inamaanisha nini, love sijui, I don't know.
Okay. Yeah. Nice. Nadhani nice, yeah.
Yeah, nice. Yeah, nice. Yeah, ame comment, ilikuwa ni TikTok kule, ka like ka comment. Kwa hiyo nikafurahi sana, yani nilirukaruka sana, ndugu zangu pale wakashangaa sema vipi wewe?
Oh. Alicomment na kufollow ama tu alikutana nayo tu?
Ali comment, hajanifollow.
Okay.
Yeah, ila niliona comment yake na nikaangalia verified ni ZUCHU yeye mwenyewe, yeah. Nikasema nyimbo yangu imefika sehemu, imeongeza mtu mpya ambaye ameikubali.
Okay.
Sasa mimi waga nafurahi sana nikiongeza hata watu wawili watatu ambao wanapenda hichi ninachokifanya.
Yeah.
Yeah.
Hebu tupigie pia live barua kwa ZUCHU.
Sawa sawa. Nayaona makopa, mtoto unazidi kunoga, mwana Khadija Kopa, labda umeniroga, ni mbaya kukukosa, nikugande niwe wako chawa, na kwenu nitoe posa, unipende itakuwa sawa. Shababi ngangari, toka Usukumani, unirambishe sukari, unisonge ugali. Mtoto chotara, rangi yake ni manga asali, nikitaka kulala nabusu picha yako kutani. Oh ZUCHU, you're my sweetie Fanta, yeah. Oh ZUCHU, you're my only one, I swear. Oh ZUCHU, you're my sweetie Fanta, yeah. Oh ZUCHU, you're my only one, I swear. Oh. Asubuhi niamshe na supu, nyama fulani laini, nikusokote mabutu, yani msusi wa nini? Mtoto amekubresi sagodi, sagodi, shepu sio ya kudownloadi, ya kudownloadi. Shababi ngangali, toka Usukumani, unirambishe sukari, unisonge ugali. Oh ZUCHU, you're my sweetie Fanta, yeah. Oh ZUCHU, you're my only one, I swear.
Nice one. Ukikutana na ZUCHU utamwambiaje?
Nakubali anachokifanya na appreciate, ni mtu pia ame-inspire kuendelea kuwa na spirit kwenye hichi ninachokifanya. Kwa hiyo
Okay. Na ngoma uliandika baada ya mashindano ya BSS?
yeah, baada ya mashindano ya BSS.
Okay.
Yeah.
Safi. Nitaunga pale. Okay. Sawa. Umeniambia una wimbo wako, nimeona pia una wimbo wako mpya umetoka ni audio. Sio? Nataka uzungumze kidogo kuhusiana na wimbo mpya alafu utatupigia kidogo tusikie ukiuimba hapa live na guitar. Au vipi?
Sawa. Wimbo wangu mpya unaitwa Till I Die.
Okay.
Wimbo wangu mpya unaitwa Till I Die. Na nilikuwa studio kama hivyo naimba nje na gitaa tu, mara Sentano alikuwa anapita pale akasema, bwana kama ina kitu hiyo, maana waga naanzaga sana kutunga nyimbo kwenye gitaa. Kwa hiyo akasema hii tunaweza tukaingia tukairekebisha kidogo alafu tukafanya ngoma.
Okay.
Kwa hiyo tukafanya kazi hiyo Till I Die, na baada ya hapo nikaanza ratiba nikaiachia, na ndo ipo mpaka sasa hivi mtandaoni ipo.
Sawa, tucheze kidogo na gita hapo. Gita umejifunzia wapi? Umejifunzia mkoani ama ni hapa Dar?
Gita nimejifunzia mkoani. Kuna mzee jirani tu alikuwepo pale.
Okay.
Yeye alikuwa ni mpigaji zamani huko Tabora Jazz Band sijui na nini huko yaya.
Oh.
Alikuwa ameshastaafu masuala ya kupiga na alikuwa tu nyumbani mzee sana. Sasa hivi Mwenyezi Mungu amrehemu amefariki.
Oh.
Ya. Baada ya kufariki nikaendelea kujifunza YouTube.
Yeye ndo alikufundisha.
Yeye alinifundisha, lakini chachu ya mimi kupenda gitaa nilipenda kutoka kwa wasanii tofauti tofauti ambao wanapiga gitaa ya.
Okay. Kifaa gani kingine cha muziki unapiga ukitoa gitaa?
Hapana, ni gitaa tu.
Okay.
Yeah.
Let's do it Till I Die live hapa kwa gitaa, au sio?
Oh, yeah. Baby, kwako naiona pepo, kwako na enjoy. Tuna furaha, tuna vicheko, tunajienjoy. Mapenzi yanaanzaga tu kama utani, mara unazama mazima, wakuntoa sidhani, mana nishatia nanga. I give you banana, da, unakula ndizi na maganda yake. Ha mama, da, chachu ya ndimu ndio tamu yake, nitakupenda till I die. Ha, takupenda till I die. Ai, walai, takupenda till I die. Ha, takupenda till I die. Ai, walai, bolingo naiweza kidogo, kweli mapenzi matamu, utamu wa supu ya ugoko, kwa mbali utie ndimu, ndani michezo ya kitoto, na vile hatuna timu, ana penzi letu liko moto, na kupa mambo adimu. Mtoto kanipa tunda poli, mie wa kwanza nilipachue. Sio dalali, eti kila chumba ye akijue. I give you banana, da, unakula ndizi na maganda yake. Ah, mama, da, chachu ya ndimu ndio ladha yake, nitakupenda till I die. Ah, takupenda till I die. Ai, walai, takupenda till I die.
Yo, noma sana ise. Unaandika mwenyewe ngoma zako?
Ya, ngoma zangu naandika mwenyewe.
Talent yako kubwa sana ise.
Asante sana. Ya, japokuwa tunapokuwa studio sikatai mawazo ya watu. Mtu anapostukia anasema bana hiyo haijakaa vizuri, tunarekebisha ili kupata kitu kizuri.
Okay. Nice. Kidogo kuhusiana na BSS.
Yeah.
Ulivyokuwa unashiriki ndoto yako ilikuwa ni kushinda ama ilikuwa ni kupata nini kwenye mashindano?
Ndoto yangu kwenye BSS ilikuwa sio kushinda, ilikuwa ni kupata connection mbalimbali kupitia BSS.
Okay.
Na chachu yangu kubwa sana nilikuwa natamani nikutane na maproducer. Yaani nimeishi kwenye sehemu ya ndoto yangu kukutana na Moko na maproducers wengine. Yaani nilikuwa natamani mwisho wa siku nikija labda ikafika finali kukutana na producers mbalimbali ambao wanahudhuria lile tamasha, jaribu kuconnect nao ya, ila ni kufanya kitu kizuri, na pia nilikuwa nimelenga kushinda ikitokea kama ningeshinda.
Okay.
Yeah.
Nice. Bwana, talent yako kubwa sana, endelea kukazia kwenye unachokifanya.
Dunia ya muziki inastahili talent yako, kwa sababu nimeona, nimekusikia hapa, lakini kwa watu ambao pengine wanataka kuisikiliza wa Till I Die, mimi ni wimbo wake mpya na ngoma zake nyingine zote zipo kwenye YouTube channel yake ambayo jina unatumia Kondela.
Asante sana. Kondela. Yeah.
Kondela hivyo vya Kiswahili, yani K O N D A, I mean N D E L A, au sio? Kondela.
Yeah.
Instagram, Facebook kama unatumia pia.
Kondela TZ, TikTok pia Kondela. Yeah, mitandao yote natumia Kondela.
Okay.
Yeah.
Bwana, all the best mwanangu. Nadhani kuanzia hapa pengine utapata watu ambao watakusupport. So guys, make sure unaenda kutazama, I mean kusikiliza nyimbo zake ambazo zipo kwenye YouTube channel yake na platform nyingine pia, na kumfollow, kuendelea kumsupport kwa sababu umemsikia na umeona talent yake ilivyokuwa kubwa.
Yeah, asante sana.
Anaimba vizuri sana, anaandika vizuri, melodies kali. Kwa hiyo ni package tu ya msanii. Kilichokosekana hapa ni mashabiki wa kuweza kumsupport. Na wewe una jukumu ama unaweza ukafanya hiyo kwa maana ya kuonyesha support yako kwake ili kuweza kumfikisha mahali katika safari yake ya muziki. Bwana, all the best mzee, au sio?
Sawa, asante sana.
Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Kondela. Thank you so much for watching.